Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Mfahamu mgunduzi wa simu ya kwanza kabisa ambaye aligundua matumizi ya simu. Nafahamu fika bila shaka mawasiliano ya simu yanatusaidia mambo mengi mbalimbali katika shughuli zetu za kijamii na katika shughuli zetu za kutuingizia kipato pia. Pamoja na kutusaidia mambo hayo mbalimbali, swali langu kwako, je, unamfahamu mgunduzi wa simu? Kama jibu ni hapana, basi fahamu ya kwamba Bwana Alexander Graham Bell huyu ndiye mgunduzi wa simu ya kwanza kabisa. Alexander Graham Bell yeye alizaliwa mwaka 1847 katika mji wa Edinburgh nchini Uskoti na baadaye alihamia nchini Canada. Baba yake na mgunduzi huyu, nikiwa namaanisha baba yake na Alexander huyu, alikuwa ni mwalimu wa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia, yani viziwi. Baadaye Alexander naye alijikuta anakuwa mgunduzi na mvumbuzi wa vitu mbalimbali. Wakati mkewe ndiye aliyemvutia na kumshawishi Alexander Graham Bell aweze kuzama zaidi katika uchunguzi, kwa kufanya uchunguzi katika matamshi na usikilizaji. Baadaye alikwenda mbali zaidi kuchunguza ni jinsi gani vifaa vya kusikilizia sauti hufanya kazi. Hapo ndipo alipoweza kuibuka na kifaa kinachoitwa simu chenye kuweza kufanya kazi. Alizawadiwa tuzo iliyofahamika kama First US Patent mnamo mwaka 1876, lakini pia ikumbukwe kwamba mwaka huu ndipo alifanikiwa zoezi la kugundua simu yake ya kwanza kabisa. Pamoja na hayo, alikataa kabisa kutumia simu kwa matumizi yake binafsi katika kipindi chake chote cha uhai wake, pamoja na kwamba alikuwa bado akiendelea na masomo. Lakini mnamo mwaka 1922 Alexander Graham Bell ambaye ndiye mgunduzi wa simu alifariki dunia. Huyo ndiye Alexander Graham Bell ambaye ni mgunduzi wa simu ya kwanza kabisa. Japokuwa baada ya Alexander Graham Bell simu ziliendelea kuboreshwa zaidi na zaidi kwa wagunduzi wapya, ambapo mpaka leo hii tuko katika ulimwengu wa smartphone, lakini Alexander Graham Bell atazidi kukumbukwa daima na milele kwa sababu yeye ndiye aliyeibuka na kifaa cha kwanza kabisa kinachoitwa simu. Nafikiri wote mpaka sasa hivi tunatumia simu na zinatusaidia katika mambo mengi sana. Kama ulikuwa umjui basi nafikiri Swahili Media tumekujuza. Hivyo basi usisahau kushare na kulike, lakini tuachie comment yako hapo chini. Mimi naitwa Nezia Morris, asante sana kwa kutazama.